Kawaida, afisa elimu msingi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Peter Fusi, amewekwa rumande baada ya kuingia darasani na kumtandika makofi mwalimu wakati akiendelea kufundisha somo la hisabati. Tupate taarifa zaidi.
Channel 10 imefika shule ya msingi Kianda wilaya ya Sumbawanga na kuzungumza na walioshuhudia mwalimu Jacob Msengezi akitandikwa makofi na bosi wake ambaye ni afisa elimu msingi Peter Fusi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga.
Sasa hivi sema nimetoka sasa hivi, niliona mwalimu wa Kiingereza hajaingia ndo nikaingia niwafanyie usahihi. Akasema mimi ndo una, akasema mimi nanili kipindi changu kinaisha saa ngapi? Akasema kipindi changu kinaisha saa 3 na saa 2 na dakika 40. Akasema yule nani afisa akasema mimi ndo unaweza unanijibu hivyo. Akampiga kofi alivyotaka aweke vitabu chini ili aanze kumpiga yule nanili mwalimu akakimbia akaenda ofisini, ndo akabaki nani yule afisa akatuambia bado na nyie nitawazibisha nyinyi pamoja na walimu wenu. Ndipo akatoka nje.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kianda amethibitisha tukio hilo na kueleza hali ilivyo kwa sasa shuleni hapo.
Kwamba kulikuwa na tukio la afisa elimu wa wilaya kumrushia kofi mwalimu wa shule hii anaitwa Mwalimu Jacob Msengezi. Hali kwa kweli kwa leo toka jana hali sio nzuri, sababu baada ya tukio hilo nadhani mwalimu alifedheheka. Tuseme kwa walimu wote walifedheheka, hawakuwa katika hali nzuri.
Katika hatua nyingine, chama cha walimu mkoa wa Rukwa kimetoa tamko la kumtaka mwajiri wa afisa elimu huyo kutafuta mkoa mwingine wa kumpeleka.
Tamko la baraza la chama cha walimu mkoa wa Rukwa kuhusu mwalimu kupigwa, Mwalimu Jacob Msengezi wa shule ya msingi Kianda. Tamko la kwanza, baraza linalaani kwa nguvu zote kitendo kilichofanywa na afisa elimu wa wilaya ya Sumbawanga Mwalimu Peter Fusi. Tamko la pili, walimu hawako tayari kufanya kazi na afisa elimu Peter Fusi katika mkoa huu, atafute wilaya nyingine na mkoa mwingine.
Kutoka Sumbawanga, Wile Sumia, Channel 10.